Uchovu uliosababishwa na kipindi kirefu cha uchaguzi mkuu, maelfu ya Wakenya walijitokeza kwa lengo la kuaga mwaka wa 2017 na kuchangamkia mwaka mpya wa 2018. Katika jumba la KICC Nairobi, kina mama walivumilia baridi kali, mradi tu washerehekee na kutazama milipuko ya fataki zilipofyatuliwa kukaribisha mwaka huu. Wengi hapa wakiwa na matumaini kuwa mwaka huu utaleta afueni.
2017 had elections, but 2018 I think it's a year of business and progress, I would guess.
Wakijumuika pamoja na familia na marafiki, wengi walisakata densi na kuimba.
4, 3, 2, 1. Happy New Year!
Katika kaunti ya Nakuru, kampuni ya Royal Media Services iliandaa hafla ya Vuka Mwaka iliyohudhuriwa na maelfu ya wananchi.
Fanya roho yangu iende.
Katika kaunti ya Baringo, viongozi wa humo walijumuika na wenyeji kukaribisha mwaka mpya kwa namna yake. Wakristo hata hivyo walifurika makanisani na sehemu zingine za kusali kusherehekea mwaka mpya. Kilichokuwa wazi katika maombi kwenye makanisa mbalimbali ni ujumbe wa amani. Mihemko ya kisiasa ambayo ilishuhudiwa mwaka jana ilikemewa na viongozi wanaotaka kuwepo kwa uwiano na utangamano.
We become promoters of peace and we be people of love, and more especially we speak one language, the language of love, the language that even small children understand, the language that even big people understand, the people that even people of all ages will be able to understand. The language of love is the language that reaches out to promote, to uplift, and to make other people better than we found them.
Kule ughaibuni, saa 8 baada ya Kenya kukaribisha mwaka mpya, ilikuwa ni zamu ya Marekani, huku jiji la New York likisherehekea kwa fataki za rangi ya inati. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis aliwaongoza waumini katika sherehe za mwaka mpya akiwa katika ukumbi wa St. Peters jijini Vatican. Alihimiza kila mtu kuwajibikia matendo yake mwaka huu pamoja na kutenda wema. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.